Tarehe 31 mwezi huu tutakuwa na mkutano wa halmashauri kuu ambao utafanyika pale Landmark, lakini tarehe 30 utatangulia na mkutano wa kamati kuu ya chama. Halmashauri kuu ni kikao cha pili kwa ukubwa kutoka mkutano mkuu wa chama. Hivyo basi siku hiyo ya tarehe 31 tutakuwa na wajumbe wa halmashauri kuu. Wajumbe hao wa halmashauri kuu ni wajumbe wa kuteuliwa, wajumbe wa kuchaguliwa, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa makundi maalum kwa maana ya vijana wa vyuo vikuu, wajumbe wa ngome ya vijana, wajumbe wa ngome ya wanawake, wajumbe wa ngome ya wazee na makundi maalum ya wenye ulemavu. Halmashauri kuu hii ni ya kwanza toka kumaliza uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Uchaguzi ambao uliogubikwa na hila na gilba nyingi. Sasa basi, halmashauri hii itakwenda kujadili taarifa nzima ya uchaguzi iliyofanyika na itakwenda kutoka na maazimio ya nini kifanyike hasa baada ya kufanyika kile kilichofanyika 2020 kwenye uchaguzi. Lakini nyie mnajua kwamba kwenye vyama vya siasa kuna vyombo vikubwa ambavyo vinafanya maamuzi. Kupitia halmashauri kuu hii itakwenda kujadili na kupokea taarifa za ndani ya hali ya chama na nje ya nchi. Lakini mtakumbuka, ndugu waandishi wa habari pamoja na wananchi, ya kwamba mnamo Februari 17 mwaka huu chama chetu cha ACT Wazalendo kilimpoteza aliyekuwa mwenyekiti wetu wa chama taifa, ndugu Maalim Seif Sharif Hamad. Hivyo basi halmashauri kuu itapokea taarifa hii na kutangaza mchakato mzima wa kupata mwenyekiti mwingine wa chama cha ACT Wazalendo. Zaidi ya hayo, siku baada ya halmashauri kuu kufanyika, tutatoka na kuzungumza mpango maalum namna gani atapatikana mwenyekiti wa chama na mchakato mzima wa kuelekea mkutano mkuu ili kufanya uchaguzi wa kumpata mwenyekiti wa chama. Hivyo basi, ninapenda niwape taarifa hii ya kwamba tunakwenda kujaza nafasi iliyoachwa wazi na aliyekuwa mwenyekiti wetu wa taifa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Vigezo na masharti ya vyama vya siasa kufanya mikutano vipo wazi, na kama wanazuia wanasiasa kufanya mikutano yao ya ndani ni uvunjaji wa sheria. Yaani kwamba jeshi la polisi limekuwa likiendelea kuvunja sheria na sisi kufata vigezo vyetu ni mwongozo wa katiba. Katiba inataka vyama vya siasa kufanya mikutano ya kisiasa. Kwa maana ya kwamba tunaposema tunakwenda kufanya mikutano ya halmashauri kuu, huu ni mkutano wa kikatiba wa ndani ya wa chama. Kwa hiyo tunapaswa kuufanya huo mkutano. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba mmejipanga ama mmechukua utaratibu gani ili muweze kufanya hiyo mikutano, utaratibu ni huo huo wa kuandaa eneo la mkutano, kualika wajumbe. Nimekutajia hapa wajumbe ambao wanatakiwa kuwepo na wameshaalikwa, na hivi tunapozungumza mimi na nyie wajumbe wa halmashauri kuu wako njiani. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba polisi wanapaswa wafanye wajibu wao. Wajibu wao unajulikana wa kulinda raia na mali zake na sio kuvuruga mikutano ya kisiasa. Na sisi tusema kwamba hatuwezi kujipanga kwa ajili ya kuangalia polisi watakuja kutuzuia wasituzuie. Sisi tunafanya ambacho ni halali kufanya. Kwa hiyo wao wakija kuzuia, tutapambana hapo wanapotaka kuja kuzuia, lakini ukweli ni kwamba hii mikutano ni ya kisheria na kikatiba, na ili chama cha siasa kisajiliwe kinapaswa kuwa na katiba inayoongoza. Kwa hiyo katiba yetu inatuongoza kufanya mikutano, mkutano mkuu, halmashauri kuu, kamati kuu. Sasa kama waliwazuia vyama vingine ama walifanyaje, Tunapaswa kuendelea kukemea na kusema kwamba polisi wanakosea, wafanye kitu ambacho ni jukumu lao. Hili sio jukumu lao, sisi tuko kikatiba. Ili kiwe chama cha siasa kinakuwa ni chama ambacho kimesajiliwa. Kama kimesajiliwa kinapaswa kutekeleza ama kufanya mikutano yao ile ambayo imekusudiwa kufanywa kikatiba.